Sina
Kwa majina naitwa Nelson. Nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Walio wageni, nimeoa na niko na mke mmoja na tumejaliwa na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Sami Laichena, wa pili anaitwa Rachel Kendi, wa tatu anaitwa Jaden Kamadi, na mke wangu hako hapa ama ametoka? Ametoka kiasi kidogo, naye anaitwa Selina Kiburi. Kwa hivyo sisi sote tuna wokovu ndani ya maisha yetu na Yesu ni mlinzi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Nitazungumzia kuhusu Thanksgiving. Thanksgiving, na Bwana hakinipa nafasi kwa sababu ya muda. Thanksgiving. Hebu tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa 5:16 na 18. First Thessalonians 5:16, 18. Nani atatusomea kwa Kiswahili na Kiingereza?
First Thessalonians chapter 5, 16 and 18. Teacher, you can read for us.
Yeah, First Thessalonians chapter 5 verse 16 inasema, "Furahini siku zote." Inasema hivi. Haya, verse 17 inasema, "Ombeni bila kukoma." 18 inasema, "Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu."
Bwana asifiwe sana. The Bible says, tumshukuru Bwana kila wakati ama siku zote ama dakika yote. Bwana asifiwe sana. Thanksgiving ni attitude inafaa iwe ndani yetu. Ndio maana Paulo anaambia Wathesalonike ya kwamba wamshukuru Mungu kila dakika, kila saa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kushukuru Mungu hata kama Mungu hajatenda chochote ulikuwa unamuomba ama chochote ulikuwa unafikiria ama unapitia, unafaa umshukuru ya kwamba Mungu, hata kama haujanitendea, hata kama mambo yangu hayajaenda vile nilikuwa nafikiria, basi na kuomba ama ninakushukuru. Bwana asifiwe sana. Kila muhuduma ama kila mtu ambaye ameokolewa ama yule hajaokolewa na damu ya Yesu Kristo anafaa amshukuru. Expressing gratitude for his blessings and the provision in your life. Verse 17 imesema haje, teacher?
Verse 17 nasema, "Ombeni bila kukoma."
We are asked, ama tumeambiwa na mwenye aliyetuumba na mwenye aliyetuweka katika hekalu lake ya kwamba tuombe bila kukoma. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mwenye haombi basi na ni command ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu, basi yeye amekiuka command ya maombezi. Verse 18 inasema haje?
"Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu."
Bwana asifiwe sana. Tunaamrishwa ya kwamba tumshukuru Mungu kila wakati na kwa kila jambo. Kwa jambo ambalo unalolipitia, aidha liwe ni la school fees, aidha liwe ni shule haiperform ile unayofunza, aidha iwe mke wako ama mume wako ameenda kinyume, mshukuru Mungu. Kwa hiyo kushukuru, basi Mungu atatenda. Haleluya. Biashara yako inaweza kuwa haiendi kulingana na vile unavyotaka. Watoto wako wanaweza kuwa hawaendi kulingana na vile unavyotaka.
Biblia imetuambia na imetuamrisha. Paulo akawaambia Wathesalonike ya kwamba shukuruni Mungu kila siku, kila dakika. Haleluya. Tulikuwa tunafikiria ya kwamba mkutano ya wamama ikikuja hapa itakuwa hapa mwezi wa 3, second week, lakini sisi kwa sisi tulikuwa tunafikiria ya kwamba tutakuwa tumefunika kanisa hili, lakini bado hatujafunika. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba tutafunika kanisa. Haleluya, amen. Wakati unaposhukuru Mungu unalifungua milango. Haleluya. Wakati unaposhukuru Mungu, ile milango ilikuwa imefungika inafunguka. Ndiposa Paulo anaambia Wathesalonike ya kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Wakati unapomshukuru Mungu unamuacknowledge ya kwamba yeye ndiye muumbaji wako. Hata kama unayo mambo unapitia, unamshukuru kwa sababu una acknowledge ya kwamba yeye ndiye muumbaji wako, yeye ndiye anayekuwezesha. Bwana asifiwe sana. The act of praising and thanksgiving is a fundamental part of the relationship between God and humankind. Hiyo Kiswahili kwangu ni sukumukuti kwa kueleza hayo, lakini kushukuru Mungu na kumuworship ya kwamba yeye ndiye muumbaji, ya kwamba yeye ndiye aliyeumba vyote ambavyo unavyoviona na vile hauvioni, unalifungua ama una create the relationship ama uhusiano wako na muumbaji wako. Bwana asifiwe sana. Amen. There are key aspect of thanksgiving in the biblical part is an attitude of gratitude. Is a form of worship. Is a sacrificial giving. Is a response of God's grace. Ya kwanza nimesema is an attitude of gratitude. Tumeambiwa wakati mtu anapookoka, wale walikuwa kwa Bible teachings, ya kwamba it paves the way ya Holy Spirit ndiye kwako. The same case applies. Wakati unapomshukuru Mungu, ina pave way kwa greater things in your life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. If you read in the book of Psalms 104 verse 4, wa Saburi 104, Biblia inasema aje? Mwalimu wetu Teacher Emily,
Biblia inatuambia Zaburi Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Bwana asifiwe sana. Zaburi 100 and verse 4. Teacher, inasema aje?
Inasema, moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua.
Psalms 100 and verse 4. Ndio maana ninarudia kwa sababu
Okay. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nyuani mwake kwa kusifu.
Bwana asifiwe sana. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. Verse 5. For the Lord is good, and his love endureth forever. His faithfulness continues through all generations. It means if you give thanks for what God has given you, it is going to continuously be there. Hallelujah. Kwa sababu ita continue. That's why I'm saying it's a way of life. It should be a way of life in you. If you read in the book of First Thessalonians 5 and 18, ile tumesoma, it commands the same. It encourages the believers to give thanks in all circumstances. Bwana asifiwe sana. Amen. Thanksgiving ni kitu ya maana sana. Kushukuru Mungu ni kitu ya maana sana. Believers, I'll give you a testimony. Nilishukuru Mungu siku moja, nilikuwa nimekaa kama a month kama sijauza kitu kwa kazini kwangu. Nikamwambia Mungu, hata kama hatujauza kitu yoyote, Mungu, si wewe unaishi. Hata kama niko na bills mingi ambazo nafaa nilipe, si Mungu unaishi. The next day nilienda nikauza. Ni acknowledge ya kwamba yeye ndiye, hata kama at that moment I didn't have, I acknowledged God. And the next day I sold. Why? Because I acknowledged his name. Hallelujah. That's why I'm saying it's an attitude of gratitude. It's a form of worship. You should worship him of who he is. That's why I'm saying it should be a way of life in you. Bwana asifiwe sana. Amen. I'll say as I wind up ya kwamba there are some benefits zile unaweza pata wakati umeacknowledge Mungu na umempea Ama ume mpraise ama ume mthanksgive ama umemshukuru. One benefit ni ya kwamba it increases happiness and joy. Immediately nilipo mshukuru Mungu hiyo siku, hata kama kulikuwa na bills, hata kama nilikuwa sijapata kitu, then it increased happiness and joy within me. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ikanionyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu tunayefaa tumwabudu, tunayefaa tumpelekee mizigo yetu. Na hapo kwa sababu ya ku acknowledge God who is, na kwangu kuwa na happiness and joy, then the next day God gave me a tangible happiness and a tangible joy. Hallelujah. Amen. That's a good. It reduces stress and anxiety. Thanksgiving, si nilikuwa na stress ya kwamba I am demonstrating. Si nilikuwa na stress ya kwamba I have not paid my bills. Hallelujah. Na anxiety ile nilikuwa nayo ya kwamba what shall happen when I gave thanks to God, the stress and the anxiety zote zikashuka. Hallelujah. So thanksgiving reduces stress and the anxiety. Hallelujah. It strengthens the relationship with your God. That's a benefit. Ya kwamba utakuwa kila saa na kila dakika unamtumainia Mungu. Ndio maana Biblia inasema ingia malangoni pake Mungu kwa sifa mioyoni mwenu. Hallelujah. Amen. Si ukiingia, si utataka kujua ni nini hiyo Biblia imesema na kwa nini imesema hivyo. So it strengthens your relationship with your God. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Si kama ime increase that relationship na ukute mtu amepitia chenye umepitia, si utamwambia tu shukuru Mungu sababu huko kwa hii shida, kwa sababu kesho Mungu ata intervene. Hallelujah. Amen. It fosters a strong faith. Thanksgiving fosters a strong faith ya kwamba utajua leo hata kama sina, kesho nitakuwa nayo. Na unamshukuru Mungu ya kwamba mimi hata kama sina gari leo, kesho nitaendesha gari. Hata kama sina school fees leo, kesho Mungu ata create a way and I shall pay my school's bill. Hata kama sina chakula leo kwa meza, Bwana asifiwe sana, kesho Mtapata chakula kwa meza. Amen. Kwa hivyo ina build that strong faith in trusting your God. Hallelujah. It deepens connection with your God. Thanksgiving deepens your connection with God. Amen. Kwa nini? Unakumbuka siku moja Ayubu alikuwa mgonjwa kwa sababu shetani alienda kwa Mungu akamwambia Ayubu, kwa sababu ya vile umempa mali na kwa sababu ya vile umemtajirisha, ndio maana anakuabudu. Na akamwambia Mungu ya kwamba ukinipa tu ruhusa niende niharibu hizo vitu zote ambazo umempa, hata kupenda kesho. Na mke wake akamwambia, si hata unini umtukane Mungu hufe. But Ayubu, kwa sababu he was deep connected with his God, alimwambia ya kwamba mimi wakati nilikuwa nimetoka kwa tumbo ya mama yangu sikutoka na kitu yoyote, na hata nikirudi kwake Mungu sitaenda na kitu yoyote. Hallelujah. Did God provide for him through that saying of thanksgiving, ya kwamba hata kama niko na ugonjwa huu, najua ya kwamba Mungu hatakuja. Hallelujah. Hata kama niko na stress hizi, najua ya kwamba Mungu wangu hatakuja. Hallelujah. Amen. So it deepens connection with your God. Ya kwamba unachukua maneno yenye yako kwa Biblia na unamshukuru na unamwambia Mungu, najua ya kwamba hata kama sijaoleka saa hii, kesho nitaoleka. Na Biblia inasema aje? Unajua kesho, one day in the presence of God is like 1,000 days. Si ndio Biblia inasema, Bishop? Si ndio? Kwake Mungu. Kwa hivyo it can be today, it can be tomorrow. Bora Mungu siku yake ikifika. Don't doubt God. Bwana asifiwe sana. Mshukuru ya kwamba ukimwambia Mungu, najua you are preparing a wife for me, you are preparing a man for me. Hallelujah. Na atakuja. Amen. Wale walio na watoto walio watukutu, unashukuru Mungu ya kwamba ako mtukutu jinsi alivyo, ya kwamba unajua kesho Mungu atamuonekania na atakuja kwako akisema ya kwamba nataka kujua Mungu unayemuomba. Haleluya. Usikaidi ya kwamba ulizaa. Si kuna wale wanalia ya kwamba hawana, na wewe uko naye, si ushukuru ya kwamba hako jinsi alivyo, na ukijua kesho Mungu atamuguza. Haleluya. In the statistics zinasema ya kwamba watoto wengi saa hizi wameingilia pombe na madawa za kulevya na wataviu. Shukuru Mungu kwa sababu wako hayuko kwa hizo vitu. Na hata wale walioko, si unashukuru ya kwamba Mungu awaregeshe katika njia zake. Hallelujah. So it depends, thanksgiving depends connection with God. It promotes peace In challenging times. Bwana asifiwe sana. Thanksgiving promote peace in challenging times. Bwana asifiwe sana. Focusing on God's blessing through thanksgiving bring His peace. God's peace. It brings guidance ama guarding the heart, mind, even in the midst of troubles. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba challenge yenye unapitia, Bwana asifiwe sana, ina bring the focus. You are supposed to focus onto your God. Hallelujah. Ya kwamba hata wakati uko na hizo challenges unakuwa na peace in your life, ya kwamba Mungu atakuja na atatenda kulingana na mapenzi yake. Hallelujah. It cultivates humility. Thanksgiving cultivates humility. Hallelujah. Ina cultivate humility. Wakati unamshukuru Mungu, unajua ya kwamba kama si yeye basi ungeumia, ama kama si yeye basi haungekuwa mahali huko. Shetani angekuwa amekumaliza, shetani angekuwa amekumeza ukiwa hai. Bwana asifiwe sana. So it brings humility. Unajua ya kwamba you are supposed to focus unto one man, Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Amen. Amen. Thanksgiving blessings. Thanksgiving, unajua ya kwamba si jana nilitendewa. Mungu, kama ulinitendea kale kadogo jana, si hata kiki kikubwa, na kutrustia ya kwamba na kushukuru kwa sababu ya kile kikubwa ambacho ninakitarajia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwani wakati mtoto anapoingia kwa tumbo, unajua kenye kitatoka? So you trust ya kwamba ni kitu kikubwa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo in a position for your future blessing, ya kwamba mimi niko na tabia, si Biblia inasema he who does not give thanks to small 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 things hataona kile kikubwa. Si Biblia imesema hivyo, Bishop? So if you don't give thanks for the small small things that God is doing for you, you are, the Bible says so. I'm not the one who is saying so. Hautaona makubwa yakitendeka kwako kwa sababu hujashukuru kwa yale madogo. Bwana asifiwe sana. Mimi sinanga mambo mingi na sijawaweka sana, lakini nitawaambia hivi ya kwamba mshukuruni Mungu kila wakati. Ya pili, muombe bila kukoma. Haleluya. Ukienda na hayo mambo mawili, basi Mungu atakuja na ataintervene in your situation. May God bless you mighty.